Hali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu ya nyumba namba 13 kupitia chaneli yetu ya Simulizi Nova. Karibu tuendelee na sehemu ya 8 ambapo utaweza kujionea siri nyingi zinavyojitokeza katika simulizi hii ya nyumba namba 13. Naomba uendelee kusubscribe na kushare na kulike. Karibu sana. Tuendelee tulipoishia katika sehemu ya 7.
Mawingu ya vumbi na moshi yakapaa juu angani. Kiwelu akajifunika uso. Hata yule mwanaume mwenye koti jeusi alilazimika kupiga hatua nyuma kutokana na nguvu za mlipuko. Hata yule mwanaume mwenye koti jeusi alilazimika kupiga hatua nyuma kutokana na nguvu ya mlipuko. Ndani ya handaki, mlipuko uliwatupa watu wote chini. Adamu alimpoteza Amina mkononi. Danieli akagongwa na jiwe begani. Kapteni Hamisi akamfunika Daktari ili asilengwe na vipande vya ukuta.
Sofia
Baada ya sekunde chache, kimya kilirejea. Adamu akaanza kuita, "Amina, niko hapa." Sauti yake ilisikika mbele. Wote walipumua kwa ahueni. Walipotoka nje ya handaki, walijikuta pembezoni mwa mto mdogo uliokuwa nyuma ya mlima. Hospitali ilikuwa ikiteketea kwa moto. Amina akatazama nyuma. Ushahidi wote umeungua.
Dr. Sofia akatikisa kichwa.
Sio wote. Akatabasamu kwa mara ya kwanza. Kabla ya kutoka, nilichukua hiki. Akatoa kifaa kidogo cha chuma kilichofungwa kwa kufuli. Danieli akakichunguza. Ni nini? Hii ndio hifadhi ya kumbukumbu za hospitali. Ndani yake kuna nyaraka ambazo hawakujua nimezificha. Kapteni Hamisi akatabasamu. Umetushinda wote leo, Sofia. Wakati huo huo, mbele ya hospitali, yule mwanaume mwenye koti jeusi alitazama moto. Mmoja wa watu wake akamkaribia. Boss, hatukupata miili. Mwanaume huyo akafumba macho. Walitoroka. Tuwafuate? Hapana. Wanaenda mahali ambapo nilitaka waende. Kweli wakashangaa, una maana gani? Mwanaume huyo akageuka polepole. Safari yao inayofuata itaishia nyumba namba 13. Usiku ulipoingia, kundi la Adam lilipata pango dogo kwa ajili ya kujistiri. Moto uliwashwa. Kila mmoja alikuwa amechoka. Hakuna aliyesema neno kwa dakika kadhaa. Mzee Salma akavunja ukimya. Tumepoteza hospitalini, lakini tumepata jambo muhimu. Daktari Sofia akaweka kile kifaa cha chuma katikati. Hatutakifungua hapa. Kwa nini? Danieli akauliza. Sababu kuna mtu mmoja tu mwenye uwezo wa kukifungua. Adamu akauliza, ni nani?
Dr. Sofia akamtazama moja kwa moja.
Wewe, kwa sababu kinafunguliwa kwa pete ya urithi wa familia ya Baraka. Adamu akatoa pete yake, lakini alipoweka karibu na kifaa hakikufunguka. Badala yake kulianza kuwaka mwanga wa bluu hafifu na sauti ndogo ikatoka ndani yake. Ufunguo wa kwanza umepatikana. Wote wakatazamana kwa mshangao. Kapteni Hamisi akanong'ona, hii si sanduku ya kawaida. Ni nini basi? Dr. Sofia akajibu kwa sauti ya hofu, hii ni sehemu ya mfumo wa siri wa nyumba namba 13. Mwanga wa bluu uliendelea kuwaka kutoka kwenye kile kifaa cha chuma. Kila mtu alikitazama kwa mshangao. Hakuna aliyethubutu kukigusa. Baada ya sekunde chache, mwanga ukazimika. Kisha ile sauti ikasikika tena. Ufunguo wa kwanza umethibitishwa. Ufunguo wa pili haujapatikana. Adamu akakunja uso. Ufunguo wa pili ni nini? Daktari Sofia akatikisa kichwa. Sijui, nilikabidhiwa sanduku hili usiku ambao hospitali ilivamiwa. Baraka aliniambia nihifadhi kwa gharama yoyote. Kapteni Hamisi akaongeza, na alituambia jambo lingine. Jambo gani? Amina akauliza. Alisema siku moja mwanangu atarudi, mkimwona msimpe kila jibu kwa wakati mmoja, mfundisheni kutafuta ukweli. Adamu alibaki kimya. Kwa mara ya kwanza alianza kuelewa kwamba baba yake alikuwa ameandaa kila hatua miaka mingi kabla. Mbali kidogo, ndani ya kibanda kilichotelekezwa msituni, Kiwelu alikuwa amekaa peke yake. Hakunywa, hakula. Alikuwa akitazama moto uliokuwa ukiwaka. Kumbukumbu za zamani zilianza kumrudia. Alimuona mzee Baraka akimkabidhi mkono siku alipomaliza kujenga kisima cha kijiji. Kiwelu, utajiri wa kweli si fedha, ni jina zuri utakaloliacha. Kiwelu akashika kichwa kwa mikono yake. Nimeharibu kila kitu. Machozi akamtiririka, lakini ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Yule mwanaume mwenye koti jeusi akaingia. Bado na majuto? Kiwelu hakujibu. Akapigwa kofi zito. Majuto hayabadilishi historia.
Mwanaume huyo akamrushia ramani mezani. Kesho asubuhi utarudisha nyumba namba 13. Kama akikataa? Kiwelu aliuliza. Mwanaume huyo akamsogelea. Basi utakuwa umeandika hukumu yako mwenyewe. Alfajiri ilipoanza kuchomoza, Adamu na wenzake walikuwa tayari kuondoka. Duma akaanza kubweka kuelekea upande wa mashariki. Danieli akachunguza ramani. Njia ya moja kwa moja kurudi kijijini imefungwa. Kuna nini? Amina akauliza. Mto umefurika, Mzee Salum akasema. Basi tutapitia daraja la Mzee Kondo. Kapteni Hamisi akashtuka. Hapana. Kwa nini? Daraja hili lilifungwa miaka mingi iliyopita. Linaweza kubomoka. Lakini Daktari Sofia akatikisa kichwa. Si daraja ndilo tatizo. Ni nini? Chini ya daraja hilo ndipo palipofichwa kisanduku cha pili. Adamu akashangaa. Kisanduku cha pili? Daktari Sofia akasema, ndiyo. Kama hiki tulichonacho ni ufunguo wa kwanza, basi kuna wa pili na wa tatu. Amina akavuta pumzi. Hii inamaanisha siri ya nyumba namba 13 imegawanyika vipande vitatu, na mtu mwenye koti jeusi anataka kuvikusanya kabla yenu. Walipokaribia daraja la Mzee Kondo, ukungu mzito ulifunika mto. Daraja la mbao lilikuwa limechakaa, baadhi ya mbao zilikuwa zimeanza kuanguka. Adamu akapiga hatua. Daraja likalia. Duma akaanza kunguruma. Danieli akanyoosha mkono. Simama! Kutoka upande wa pili wa daraja, mtu mmoja alianza kutembea taratibu kuelekea kwao. Alikuwa amevaa koti refu la kahawia. Mkononi alikuwa ameshika fimbo ya mti wa mninga. Aliposimama katikati ya daraja, alivua kofia yake. Kapteni Hamisi akabadili uso wake. Haiwezekani. Mzee Salum naye akashusha fimbo yake. Huyu nilizani alitoweka miaka 20 iliyopita. Mzee huyu akawatazama wote, kisha akamtazama Adam moja kwa moja, akasema kwa sauti ya utulivu, kama kweli we ni mwana wa Baraka, thibitisha kwanza kabla hujavuka daraja hili. Upepo mkali ulivuma juu ya daraja la Mzee Kondo. Mbao zake zilitoa mlio wa kutisha. Adamu alisimama katikati ya njia. Mbele yake alisimama yule mzee mwenye fimbo ya mninga. Macho yake yalikuwa makali, lakini hayakuwa na chuki. Alikuwa kama mtu aliyekuwa akisubiri kwa muda mrefu. Umesema nithibitishe? Nitafanyaje? Mzee huyo akatabasamu. Kwa kusema ukweli, sio kwa nguvu, sio kwa hasira. Danieli akamsogelea Adamu. Usimwamini haraka. Kapteni Hamisi akatikisa kichwa. Hapana, ninamfahamu. Wote wakamgeukia. Huyu ni Mzee Kondo. Macho ya Adamu yakapanuka. Yule aliyejenga daraja hili? Ndiyo, na alikuwa rafiki mkubwa wa Baraka. Mzee Kondo akachoma fimbo yake ardhini. Adamu, kama ungepewa nafasi ya kuchagua, ungechagua kisasi au haki? Hakuna aliyesema neno. Baada ya sekunde kadhaa, Adamu akajibu, ningechagua haki. Kwa nini? Kwa sababu kisasi kinaweza kunifanya nifanane na yule ninayempinga. Kapteni Hamisi akatabasamu kwa fahari. Amina akashusha macho huku akitabasamu. Mzee Kondo akatikisa kichwa polepole. Jibu hilo ndilo nililokuwa nikilisubiri. Akaenda katikati ya daraja, akainama, akatoa jiwe moja lililoonekana la kawaida. Chini yake kulikuwa na kisanduku kidogo cha chuma kilichofunikwa kwa nta. Daktari Safia akapanua macho. Kumbe kweli kilikuwa hapa. Mzee Kondo akakabidhi kwa Adam. Hichi ndicho kifaa cha pili, lakini kumbuka, ufunguo si kitu, ufunguo ni mtu. Adamu akashangaa. Una maana gani? Kuna mtu ambaye bado hajajua nafasi yake katika simulizi hii. Ghafla risasi ilipiga fimbo ya Mzee Kondo, fimbo ikapasuka vipande viwili. Kila mtu akajificha. Danieli akapaza sauti, jificheni! Kutoka msituni walitokea wanaume waliovaa barakoa. Walikuwa zaidi ya 10. Walizunguka daraja kutoka pande zote. Mbele yao alisimama Tajiri Kiwelu, lakini safari hii hakuwa ameshika silaha. Alikuwa ameinua mikono juu. Adamu akamkodolea macho.
Umekuja kutuzuia? Kiwelu akatikisa kichwa. Hapana, nimekuja kuwaonya. Danieli hakumwamini. Usitudanganye. Kiwelu akatoa ramani mfukoni, akamrushia Adamu. Kuna mtu anataka muingie nyumba namba 15 siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu chini ya nyumba hiyo kuna kitu kitafunguliwa usiku huu pekee. Kapteni Hamisi akamkazia macho. Kwa nini mtuambie sasa? Kiwelu akashusha kichwa. Kwa sababu nimechoka kuwa mtumwa wa hofu. Nimefanya makosa mengi, lakini sitaruhusu damu nyingine imwagike. Ghafla, kutoka juu ya kilima, sauti nzito ilisikika. Kiwelu, wewe umenisaliti. Yule mwanaume mwenye koti jeusi alisimama juu ya mwamba. Safari ya kushuka. Alitazama kundi lote kwa mbali, kisha akasema, nafikiri mmepata ufunguo mbili, lakini mmesahau jambo moja muhimu. Nyumba namba 13 haifunguliwi kwa ufunguo, inafunguliwa kwa uamuzi. Baada ya kusema hayo, alitoweka gizani pamoja na watu wake. Hakukuwa na risasi, hakukuwa na mapigano, kulikuwa na ukimya wa ajabu. Mzee Konda akamwangalia Adamu. Safari ya kutafuta ukweli imekwisha. Adamu akashangaa, unamaanisha nini? Mzee Konda akasema kwa sauti nzito, hadi leo ulikuwa unatafuta majibu. Kuanzia sasa majibu yatakuwa yanakutafuta wewe. Adamu akafunga mkono wake juu ya vile visanduku viwili, akatazama kwa mbali kuelekea kijijini. Nyumba namba 15 ilikuwa inaonekana juu ya kilima. Dirisha lake la juu lilikuwa linatoa mwanga hafifu, ingawa hakuna mtu aliyepaswa kuwepo ndani. Amina akamnong'oneza, Adamu, nadhani nyumba imetangulia kutusubiri. Adamu akavuta pumzi ndefu. Basi turudi nyumbani. Usiku ulikuwa umetanda juu ya kijiji cha mlimani. Mwezi ulifunikwa na mawingu meusi. Hakukuwa na sauti ya ndege, hakukuwa na upepo. Ilikuwa kana kwamba kijiji kizima kilikuwa kinasubiri jambo lisilo la kawaida. Adamu, Amina, Danieli, Kapteni Hamisi, Daktari Sofia, Mzee Salum na Duma walifika mbele ya nyumba namba 13. Nyumba ilisimama kimya, lakini dirisha la ghorofa ya juu lilikuwa bado linatoa mwanga hafifu. Danieli akasema kwa sauti ya chini, hakuna umeme ndani ya nyumba hii. Basi mwanga unatoka wapi? Hakuna aliyekuwa anajibu. Kapteni Hamisi akatoa bastola yake. Kila mtu awe makini, wale watu wanaweza kuwa wametutangulia. Adamu akashika mpini wa tochi yake kwa nguvu, akasukuma mlango mkuu. Mlango ukafunguka polepole. Harufu ya mbao za zamani na unyevu unyevu ikawapokea. Duma akaingia wa kwanza, akawa ananusa kila kona. Sebule ilikuwa imefunikwa na vumbi, lakini kulikuwa na jambo la kushangaza. Katikati ya sakafu kulikuwa na nyayo za viatu. Danieli akapiga magoti, akazichunguza. Hizi ni mpya, sio zaidi ya saa moja. Amina akapanua macho. Kuna mtu bado yumo ndani. Ghafla kutoka gorofani kitu kizito kikaanguka. Wote waliinua vichwa. Kapteni Hamisi akanong'ona, Adamu, wewe na Danieli mkaangalie juu. Mimi, Sofia na Mzee Salum tutachunguza chini. Amina akabaki na Duma katikati ya sebule. Adamu na Danieli walipanda ngazi polepole. Kila hatua ilitoa mlio. Walipofika juu, walikuta mlango mmoja ukiwa wazi. Ndani kulikuwa na chumba cha zamani cha kulala. Kitanda kilikuwa kimefunikwa kwa shuka jeupe. Dirisha lilikuwa wazi. Pazia lilikuwa linapeperushwa na upepo, lakini hakukuwa na mtu. Danieli akakunja uso. Basi sauti ilitoka wapi? Adamu akaangaza kwa tochi. Ghafla akaona picha ndogo ukutani. Ilikuwa picha ya familia. Aliisogelea. Moyo wake ukaanza kwenda mbio. Kwenye picha hiyo walikuwepo Mzee Baraka, Mama Neema, Adamu akiwa mtoto. Lakini pembeni yao kulikuwa na mtoto mwingine, mvulana wa umri unaokaribiana na Adamu. Uso wake ulikuwa umechanwa kwa kisu kwenye picha. Danieli akashtuka. Kwa nini uso wake umeharibiwa?